Na familia itakuwa inawasili alfajiri na mapema, kwa hivyo tuko hapa kuandaa nyumba hii kwa ajili yao. Nimekuwa nikitimiza wajibu huu kwa miaka 30 na najulikana katika eneo hili kama mama kwa kila mtu. Kahawa, chai, kinywaji, sukari. Tunaandaa nyumba kwa ajili ya wakimbizi wanaoingia nchi yetu. Leo tumenunua vitu vingi sana mjini.
Cordial 1 litre, sugar 1K, one double sheet set.
Wanatoka Ethiopia na kutakuwa na chakula maalum kutoka Ethiopia kwa ajili yao. Nafikiri kila mtu anafahamu kwa hakika anachotakiwa kufanya, sio? Sawa, tufanyeni kazi. Kama vile wewe na mimi tunavyoenda kuandaa nyumba mara ya kwanza na kununua mahitaji muhimu, tunaandaa vitanda na mahitaji ya jikoni. Tunatayarisha kabati na vyombo vyote, vyungu, vifaa vya kukaanga, visu na uma, vikombe na sahani na glasi. Tayari tumeweka vyakula vyote kwenye friji na vinaweza kudumu kwa muda wa siku 3 hadi 4. Ushangao wanaoonyesha usoni mwao unastaajabisha. Hawawezi kuamini jinsi watu wamewapokea na kuwakaribisha nchini hii. Nimewaona wakiingia ndani ya nyumba na hawawezi kuamini wanachoona. Inafurahisha moyo kuwaona watu hawa na jinsi walivyokuja katika nchi hii. Hawakuwa na kitu, wametembea kwa umbali mrefu. Nilikuwa na mwanadada mmoja aliyekuja na watoto wawili. Mume wake alikuwa ameuawa na kutupwa nje ya mlango wake. Alikuwa hajala kwa siku 4 na tuliweka chakula mbele yake, chakula ambacho hakuwa ameiona maishani mwake. Na amekuwa kama binti wangu. Watoto wake wamekuwa kama wajukuu wangu na hawakusahau. Ningekuwa natembea mtaa wa Logan na nikiwa karibu na mita 100 kutoka mtu, nitasikia mtu akiita, "Habari mama." Mume wangu anasema, "Yule ni nani?" Na ninamjibu, "Desi, kuna zaidi ya watu 4,000 huku, siwezi kukumbuka kila mmoja." Watu wananiuliza, kwa nini unafanya hayo yote kwa ajili yao? Na wajibu, sio ninachofanya kwa ajili yao, ni kile wanachofanya kwa ajili yangu. Ninawadhamini sana kama vile wanavyonidhamini.